الحمد لله رب العالمين يا رب. بسطت ثوب الرجا والناس قد رقدوا، وبت أشكو إلى مولاي ما أجد، فقلت يا أملي في كل نائبة، ومن عليه لكشف الضر أعتمد. أشكو إليك أمورا أنت تعلمها، ما لي إلى حملها صبر ولا جلد. وقد مددت يدي إليك بالذل مبتهلا، يا خير من مدت إليه يد. وأشهد أن لا إله إلا الله، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده، والموج كبره، والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma mawdhu'u khutbatina al-yawma inwanuha yaqulu khataru riba. Imma anwani kamili ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinasema uhatari wa riba. Naam, inna riba khatar wa huwa khatir bal huwa akhtar. Ndiyo ndugu Muislam, hakika ya riba ni jambo la hatari kabisa na ni jambo ambalo ni denja kabisa. Imethibiti hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusiana na madhambi saba yenye kuangamiza, pale aliposema ijtanibu sab'a almawbiqat, qalu wama hunna ya rasul Allah, qala alishraku billah wassihru wa qatlu an-nafsi allati harrama Allah illa bilhaq wa aklu riba. Mtume anasema jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, almawbiqat au almubiqat, almuhlikatu almuhlikatu alkhalidat allati tukhlidu sahibaha fi nari jahannam. Katika madhambi saba yenye kuangamiza akataja na kula riba. Fama huwa riba? Inna riba lughatan huwa ziyada. Riba ndugu Muislam kilugha ni ziada, ni kitu cha ziada, uziada.
Wa amma hukmuhu muharramun wa min alkabair, na imma hukmu ya riba imeharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika madhambi yenye kuangamiza, madhambi yaliyokuwa makubwa kabisa. Walaqad qassama alulamau alajillau arriba ila thalathati aqsam. Fahamu ya kwamba maulama wetu watukufu wameigawanya riba katika sehemu tatu. Alqismu alawwal huwa riba alfadl, والثاني riba النسيئة، والثالث riba alqard. Wanasema riba inagawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa riba alfadl, na wakasema maana ya fadlu huwa talabu ziyada, ni kutaka uziada katika kubadilishana vitu. Wakatupa mfano wakasema, anakuja mkulima kwa mfanyabiashara wa kawaida, anamwambia kwa kuwa sina pesa ya kununua chakula kutoka katika duka lako, basi naomba nikupe gunia moja ya korosho na wewe unipe gunia moja ya sukari au unga. Kwa kuwa muuza duka anaona yule anahitaji, anamwambia naam, nakubali, lakini sio gunia moja ya korosho, fanya gunia mbili nami nitakupa gunia moja. Hii ndiyo inaitwa riba al-fadl, ambayo ipo kwa wafanyabiashara wengi kabisa. Ima riba ya pili, riba nasia. Wakasema an-nasia huwa at-ta'khiru wat-ta'jilu, na wakatupa mfano maulama na mafuqaha wa Kiislamu wakasema ni mfano mtu anakuja kwa mtu anamdai, na wakapeana siku ya ahadi ya kumlipa pesa yake shilingi 100,000. Falamma wasala waqtu almaw'id ajiza ad-da'in an sadadi ad-dain. Imefika tarehe 30 anakulipa laki yako moja. Ilipofika anakuja kwako anakwambia, sikuja kwako kukulipa, bali nimekuja kukufahamisha kwamba nimepata matatizo, naomba uniongezee muda. Lakini alikuja katika tarehe ile ile ambayo mmekubaliana. Kwa kuwa wewe unamdai, unamwambia hapana, mimi nina matatizo, lazima unilipe laki yangu hivi leo kama tulivyoahidiana. Anakuomba, unamwambia ikiwa umeshindwa kunilipa katika siku ya leo, unaomba nikuongezee wiki moja au mbili, basi utakapoileta si tena laki, bali 110,000 au 120,000. Hiyo wanaita maulama riba nasia. Ima fungu la tatu la riba wanasema riba alqardh, riba ya kukopa, jambo ambalo limeenea katika jamii ya Kiislamu hivi sasa. Anakwenda mtu kwenda kukopa sehemu pesa, au ofisi fulani inatangaza wao wanatoa mkopo. Wanapokukopa au kukukopesha wanakwambia ulipe ziada. Baadhi ya Waislamu wao wanasema mimi sio ninayepokea, mimi namzidishia, mimi ndio mwenye kutoa ziada. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Ibn Mas'ud, aliposema Ibn Mas'ud, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akila riba wa mukalah wa katibah wa shahidaihi fahum fihi sawaun. Abdullah ibn Mas'ud anasema ameilaani Mtume wa Mwenyezi Mungu riba, na akamlaani mwakilishi wa mambo ya riba, na akamlaani mwandishi mwenye kuandaa mkataba wa riba, na akawalaani mashahidi wawili wanaoshuhudia pindi riba inapotoka au inapotendeka. Kisha Mtume kasema fahum fihi sawa, wote hawa wanaingia, wanalingana, wanaingia ndani ya laana na wanakuwa watu wenye kujihusisha na masala ya riba. Ndugu Waislamu, hakika ya Uislamu umekemea vibaya mno suala la riba, na wanasema inakuwa uonevu.
Unyanyasaji kwa mtu mwenye matatizo pale ambapo yeye mwenyewe ana matatizo alafu wewe unamwongezea matatizo zaidi na kumwambia akulipe zaidi ya kile ulichomsaidia kwa kumkopa. Twende tukaichungulie Qur'ani tukufu, tuiangalie namna gani ilivyoikemea riba. Katika surati Ali Imran anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa anakusemesha wewe Muislam pamoja na mimi, anasema ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, msile riba kwa kuzidisha na kwa kuzidisha. Wattaqullaha, na mwogopeni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, huenda mkifanya hivyo mkafaulu. Ni aya ya kwanza. Ima aya ya pili katika surati al-Baqara, kabla ya ukurasa wa mwisho, ukurasa mzima Mwenyezi Mungu anazungumzia swala zima la riba. Akasema alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Alladhina yakuluna riba, hakika wale ambao wanakula riba, la yaqumuna, hawatonyanyuka. Wafasiri wa Qur'ani wanasema tafsiri mbili imekuja katika kipengele hiki, la yaqumuna, hawatonyanyuka. Baadhi yao wanasema ni ahadi ya Mungu, anaahidi hatonyanyuka kidunia na kibiashara na kiutajiri na kimali, hatonyanyuka. Hata utakapomwona kapanda kwa kasi, lakini Mungu ameahidi ataporomoka kwa kasi. Na baadhi yao akiwemo Al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema la yaqumuna ay min quburihim yawma alqiyamati kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, hawatonyanyuka siku ya kiyama kutoka katika makaburi yao siku ya kiyama, isipokuwa watatoka humo kama vile mtu aliyekuwa ana masi ya shetani, anasumbuliwa na shetani. Hapa ndipo hata baadhi ya ulama wa ruqya, arruqya bilkitabi wa sunna, wanastadili ya kwamba shetani yupo na anamwingia mwanadamu, na mwanadamu shetani akimwingia anapandisha na hupoteza fahamu, na wakati mwingine huzungumza kupitia katika kinywa chake. Mwangalie mtu mwenye matatizo shetani ya kupandisha, pale ambapo shetani anapanda hajielewi. Hivi ndivyo atakavyokuwa siku ya Kiyama, atakuwa ni mtu mwenye kizunguzungu kama cha shetani wa kupandisha. Siku ya Kiyama hivi ndivyo watakavyotoka katika makaburi yao. Nini kosa lao? Wamekula riba. Alafu baya zaidi wakasema dhalika biannahum qalu, walikuwa wakisema na wakidai duniani ya kwamba innama albay'u mithlu riba, hakika ya kuuza na kununua ni sawa na riba tu, hakuna tofauti baina ya biashara na riba, ni kitu kimoja. Lakini Mungu anasema wa ahalla Allahu albay'a, amehalalisha Mwenyezi Mungu biashara, kuuza na kununua. Alafu tega vizuri sikio lako, angalia kipengele cha mwisho, anasema wa harrama riba, na ameharamisha riba. Allah ndiye aliyeharamisha riba, lakini maa alasaf ashadid, Waislamu ndio hivi sasa wameihalalisha riba. Lau kama Qur'ani ingelikuja ikasema Mwenyezi Mungu amehalalisha riba, Waislamu wangeiharamisha. Lakini kwa kuwa ameiharamisha, wao wanaihalalisha. Ndugu Waislamu, Wa harrama riba, kisha akasema faman jaathu maw'idhatun, faman jaahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Ima yule ambaye mawaidha yamemjia, kasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu ikizungumzia ubaya wa riba na hadithi za Mtume Muhammad zilizokuwa sariha sahiha, alafu akastuka akaachana na suala zima la riba, Mwenyezi Mungu anasema falahu ma salaf, atamsamehe yale yaliyopita. Afallahu amma salaf, Mwenyezi Mungu atasamehe yale yaliyopita, aanze ukurasa mpya na Mola wake. Wa amruhu ila Allah, na amri yake ipo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini anasema tena waman aada faulaika ashabun nari hum fiha khaliduna, na atakairudia tena mambo ya riba baada ya kusikia Qur'ani ilivyoikemea, Mtume alivyoikemea, yeye akairudia tena suala la riba, faulaika hawa ashabu nari, ndiye watu wa motoni. Angalia jazau yao, hum fiha khaliduna, watakaa ndani ya moto milele na milele. Kisha akaja akawasifu wale waumini wa kweli akasema, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao wameamini na wakatenda matendo yaliyo mema, waqamu salah, wakasimamisha swala, wa atau zaka, wakawa wanatoa zaka kama vile walivyoamrishwa na inavyostahiki. Anasema fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hao hawatakuwa na hofu wala hawatakuwa na huzna siku ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza tena khitabun lilmu'minin, akaanza kuwasemesha Waislamu tena kwa mara ya pili, akasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wadharu ma baqiya min ar-riba, achanene na vile vinavyozidi vinavyotokana na riba. In kuntum mu'minina, kama mtakuwa waumini wa kweli basi fanyeni hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea akasema fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih, kama hamkufanya hivyo, hamkuacha riba, hamkuacha kujihusisha na mambo ya riba, basi fahamuni ya kwamba mumejitangazia vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake Allah. Tazama Qur'ani nzima katika aya zinazoonyesha Mwenyezi Mungu anatangaza vita yeye na mtume wake ni walaji wa riba. Hakuna pahala ambapo ametangaza vita na waja wake zaidi ya walaji wa riba. Labda ukiichungulia Suratu Tauba unaweza ukaona ghilza shadida iliyokuja kwa washirikina, unaweza ukasema na wao wametangaza vita na Mungu na mtume wake, lakini qaulun sarihun hakadha ni walaji wa riba peke yao. Mungu anasema wametangaza vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Thabata an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, Ibn Abbas imethibiti kutoka kwake akisema, yuqalu liakili riba yawma alqiyamati khudh silahaka hadha wa harib rabbaka. Angalia aqwali zilizokuwa zimekuja zinazoonyesha ubaya wa suala la riba. Abdullah ibn Abbas, habru hadhihi al-umma, ni mmoja katika maulama wakubwa wa Kiislamu, ni mmoja katika wanafunzi wa Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, anasema ataambiwa mlaji wa riba siku ya Kiyama, atakabidhiwa mkuki, silaha anakabidhiwa, kisha anaambiwa pokea silaha yako, mapambano leo wewe na Mungu, pambana na Mola wako. Ndugu Waislamu, fa in lam taf'alu, kama hamkuachana na mambo ya riba, fadhanu, biharbin min Allahi wa rasuli, fahamuni ya kwamba mmejitangazia vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa in tubtum falakum ruusu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun, na kama mtatubia mkaachana na mambo ya riba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falakum ruusu amwalikum, rasilimali zenu zinawatosha. La tadhlimuna, msifanye dhulma pindi mnapofanya biashara, wala tudhlamuna, na msikubali kudhulumiwa katika biashara zenu. Ndugu Waislamu, kisha aya inayofuata Mwenyezi Mungu anasema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hii inazungumzia riba ya aina ya tatu, riba alqard, ambayo mtu anakuja kwako anaomba mkopo, umkope shilingi 100,000 au 200,000, unamwambia naam, nakupa 100,000 au 200,000, unatoa na sharti, unasema utakapoirudia mbili unusu. Lakini maulama wanasema ikiwa humpa sharti hiyo akakuletea mbili akaweka juu yake chochote kama vile ihsani, hal jazaa illa al-ihsan, wewe hukumsharisha, madama wewe hukumlazimisha, lakini 90% ya watu hao anatoa masharti. Mwenyezi Mungu anasema in kana dhu usratin, ikiwa ndugu yako aliyechukua mkopo kutoka kwako amepata ugumu wa maisha, kashindwa kukulipa deni yako katika wakati ule, fanadhiratun ila maisara, mpeni muda ili apate uwepesi. Yasiru wala tuasiru, hadithi ya Mtume, fanyeni uwepesi wala msifanye ugumu. Kisha akasema wa antasaddaqu, ukiwa umeona deni kulipa anashindwa ndugu yako yule, ukaamua kumpa kama sadaka, umemsamehe, fahuwa khairun lakum, khairun lakum in kuntum ta'lamun, ni bora kwenu kama mnajua hilo. Ndugu Waislamu, riba ni suala ambalo limeenea katika jamii ya Kiislamu. 70% mpaka 80 mpaka 90 ya Waislamu wanajihusisha na masala ya riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ahadi ndani ya Qur'ani tukufu na akasema yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Anaahidi, anasema nitateketeza mali ambayo imechanganyika na riba ndani yake na nitalea sadaka za watu. Ukitoa sadaka yenye udogo kama mdudu mchungu, ataikuta siku ya Kiyama kama jabali. Naam, hata akimiliki mabasi 200, naam, hata akimiliki makampuni 40, viwanda 50, wallahi wewe unaona anaishi katika maisha yaliyo mazuri, lakini nafsi yake inafahamu maisha ambayo anaishi. Yamhaqu Allahu riba, ataiteketeza Mwenyezi Mungu riba na atainyima mali ambayo ina riba ndani yake baraka. Hivi ndivyo ilivyo, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ipo, na lazima mlaji wa riba, mwenye kujihusisha na masuala ya riba, adondoke na aporomoke kama vile nyani anavyoporomoka kutoka katika miti. Ndugu zangu Waislamu, ima ukija katika hadithi za Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi fima rawahu al-Bukhari an Samra ibn Jundub, hadithi aliyopokea Bukhari iliyotokana na Samra ibn Jundub inayosema Mtume sallallahu alayhi wasallam alionyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja katika masiku, na alisafirishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kindoto. Ndio rawi wa hadithi anavyosema, anasema alifikishwa sehemu kuna mto, ata ala nahr ahmar mithli dam, mto maji yake ni mekundu mno kama damu, lakini anasema wa idha fi nahri, lakini ndani ya mto rajulun yasbah, kuna mtu anaogelea katika mto wa damu. Wa idha ala shati'i nahr, lakini cha ajabu ukingoni mwa mto kuna mtu amekaa, qad jamaa hijara kathira, amekusanya mawe yaliyo mengi. Wa idha dhalika sabih, Mtume anasema Yule mwenye kuogelea anaogelea, anachukua raundi zake, kisha anakuja mpaka nchi kavu, ukingoni mwa mto. Fayaftahu fah, anafungua mdomo wake. Wa idha bidhalika alladhi jamaa alhijara, yule ambaye anakusanya mawe mengi anachukua yale mawe anammezesha, na yeye kafungua mdomo anameza mawe yote. Kisha anarudi tena yasbah, anaogelea, na yule tena anakwenda kutafuta mawe anakusanya. Ikishafika kiwango fulani, muogeleaji yule ndani ya mto wa maji anakuja tena nchi kavu, anafanya hivyo hivyo mpaka Mtume akachanganyikiwa, akamuuliza ndugu yake Jibril, akasema faqultu man hadha ya akhi ya Jibril, nikasema ni nani huyu ewe ndugu yangu Jibril, mbona anapata mateso kama haya? Nini alichojibu Jibril? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Madha ajaba الأمين جبريل حينما سأله الأمين محمد عليه الصلاة والسلام؟ Jibril nini alichojibu baada ya Mtume Muhammad kutaka kujua huyu mtu ambaye amepewa adhabu ya kuogelea katika mto wa damu, kisha kuna mtu maalum anamsimamia, anammezesha mawe yaliyo mengi. Qala Jibril, hadha akilu riba, huyu ndiye mlaji wa riba duniani, na haya ndiyo malipo yake siku ya Kiyama. Bali imekuja hadithi ambayo ulama wa hadithi wanaitia dosari kiasi fulani, inayosema mlaji wa riba atafufuliwa akiwa ana tumbo iliyo kubwa sawa na jabali, kila anapochukua hatua katika uwanja wa Kiyama hudondoka. Kwa nini asidondoke? Ana tumbo limemtangulia mbele kama jabali. Nani huyu? Walaji wa riba hawa duniani. Ndugu Muislam, uje katika hadithi nyingine, rawa al-Imam Ahmad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Imam Ahmad Ibn Hanbal anapokea hadithi kutoka kwa Abu Huraira inayosema Mtume Muhammad ameshatoa utabiri huo wa kuenea kwa riba katika jamii ya Kiislami toka karne 1400 iliyopita. Anasema Mtume, yati ala nnasi zamanun yakuluna fiha riba qila lahu annasu kulluhum ya rasul Allah qala man lam yakulhu nala ghubarahu. Mtume anasema itafika zama kwa watu watakula sana riba ndani yake, ndani ya zama hizo. Akaulizwa, watu wote watakuwa walaji wa riba hizo zama? Akasema atakayepata bakhti ya kuokoka na riba, basi ile vumbi vumbi ya riba haitoepuka. Naam, cheche za riba zitakuwa zinamfuata, pamoja na kwamba ndo kaitahidi kuepukana na riba, lakini Mtume anasema vumbi la riba lazima limkute, macheche ya riba lazima yampige. Ni hadithi iliyopokelewa na Imamu Ahmad Muislam. Uje katika hadithi nyingine aliyopokea Abdullah ibn Mas'ud, ambayo wallahi thumma wallahi utakapoisikia hadithi hii kisha hukuacha mariba, alafu niambie uzito wa hadithi ulivyokuja, alafu hukumu jihukumu mwenyewe ni mtu aina gani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, arriba 70 baban, riba imegawanyika katika milango 70. Wa fi riwaya li Abi Huraira, kuna riwaya nyingine ya Abu Huraira inayosema inna riba 73 juz'an, imegawanyika sehemu 73. Aisaruha an yankaha ar-rajulu ummahu, riba iliyo nyepesi kabisa ambaye dhambi yake ni ndogo kabisa ni sawa na mtu kamuingilia mama yake mzazi. Naam, mlaji wa riba unamuingilia mama yako mzazi, na hiyo ndiyo riba iliyo ndogo kuliko riba zote. Imegawanyika 73. Hadithi hii inanikumbusha hadithi iliyosema al-imanu 70 shu'bah a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Imani imegawanyika vifungu kama 70 na kadhaa. Imani ya hali ya juu kabisa ni la ilaha illa Allah, kuikubali na kuifuata kwa matendo. Na imani ya chini kabisa ni mtu kuokota kitu chenye kudhuru watu barabarani. Umeokota chupa ukatupa, basi unahesabia una imani, lakini hii ni imani ya daraja ya mwisho kwa udogo. Na Dhambi iliyokuwa daraja ya mwisho kwa udogo katika madhambi ya riba ni sawa na mtu kamuingilia mama yake mzazi. Kazi kwako mlaji wa riba. Abdullah ibn Abbas anasema akilu riba yub'athu yawma alqiyama majnunan yukhnaq, mlaji wa riba siku ya kiyama, hukumu nyingine, adhabu nyingine, atafufuliwa mlaji wa riba siku ya kiyama akiwa mwende wazimu, hana akili. Sio hilo tu peke yake, hali ya kuwa anakabwa, bado hajafika katika mzani. Wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Na tutaiweka mzani ya haki siku ya kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitodhulumiwa chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha, hata kama mtu atatenda jema au ovu yenye udogo sawa na zaidi ya mdudu mchungu, tutaileta mbele ya macho yake siku ya kiyama. Wakafa bina hasibin, Mwenyezi Mungu anasema natosha mimi kuwa muhasibu mzuri wa kuhisabu vitu vya watu, sighafiliki muhasibu mimi. Anafufuliwa mlaji wa riba akiwa hana akili siku ya kiyama. Hapa duniani atakuwa amependeza, bilionea, tilionea, maarufu, lakini siku ya kiyama mwenda wazimu, atachekwa na watu huku amejikaba au amekabwa. Bado hadithi nyingine inayosema tumbo lake kubwa kuliko jabali, bali hadithi zingine zinazokuja zinazoonyesha adhabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, akhiru aya unzilat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hiya ayatu riba. Imam Bukhari anasema aya ya mwisho kabisa aliyoshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni aya inayozungumzia riba. Yatosha kukuonyesha kwamba ni msisitizo uliokuwa mkubwa kabisa. Ndugu Waislamu, namaliza khutba yangu kwa kukwambieni ya kwamba ma sababu intisharu riba, nini sababu ya kuenea kwa riba? Tega masikio. Hunaka thalathatu asbab, kuna sababu kama tatu zinazopelekea riba kuenea kwake. Asababu alawwal adam taqwa Allah, sababu ya kwanza kabisa kutomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema alipokuwa anazungumzia suala la riba, anasema ya ayuhalladhina amanu ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wadharu ma baqiya min riba, na achaneni na riba. Bimaana kama hukuacha riba humwogopi Mwenyezi Mungu. Na ndivyo Waislamu wa zama hizi walivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni wa kawaida na ni mwepesi mno kwao kuliko wanadamu wenzao. Huwa mara nyingi napenda kutumia mimbari hii kukwambieni mfano moja. Lau kama mwanadamu wenzetu anasema leo hii kitu fulani marufuku, wanadamu taacha. Au upo na gari yako huko maeneo fulani, unakutana na tangazo kubwa barabarani, marufuku kupita eneo hili, ni eneo la jeshi. Ulikotoka hata kama ni kilomita 500 utarudi tu. Mwanajeshi anatisha. Lakini Mungu anasema acheni riba. Kama mnaendelea na riba, mmetangaza vita na mimi na mtume wangu. Ndio kwanza watu kama hawasikii. Kwa sababu ya kwanza ya kuenea kwa riba katika jamii ya Kiislamu, kutomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma sabab athani, adam al-iman au qillatu al-iman, uchache wa imani za watu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu sharti aliyotoa aliposema ittaqullaha wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minina, kama mtakuwa waumini wa kweli. Bimaana kama unaendelea na suala la riba, wewe si muumini, imani yako ni ndogo mno. Hiyo pia. Imma sababu thalith huwa kathratu tamaa, kukithiri kwa tamaa. Naam, alhakum takathur hatta zurtumul maqabir, mmedanganyika na kutafuta wingi wa mali hapa duniani, mkaghafilika na suala zima la akhira, mpaka mkajikuta tayari mmeingia kaburini, mmekufa. Kalla saufa ta'lamun, mtakuja kujua humo kaburini adhabu zake.
Thumma kalla, kisha mtakuja kujua tena siku ya Kiyama. Sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarahunna al-jahim, mtashuhudia moto wa jahim. Anasema thumma latarawunnaha aina al-yaqin, mtashuhudia kwa jicho la yaqini. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, lazima siku ya Kiyama uulizwe juu ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume, la tazalu au la taqumu qadamu 'abdin yawma al-qiyama hatta yusala an arba'i khisalin, nyayo la mja halitonyanyuka siku ya Kiyama katika uwanja wa hukumu mpaka uulizwe mambo manne. An malihi min aina iktasabah, mali yake aliichuma chuma vipi? Ya kwanza. Wa fima anfaqah, aliitoa toa vipi? Kama ilikuwa kazi yake anafadhili mamisi na football, vitu vya kidunia, hana mpango wa kufadhili mambo ya Mungu, mambo ya dini, ataulizwa siku ya Kiyama jua hilo. Ndugu Muislam, naam, tamaa ndiyo inapelekea, lakini nafsi haitosheki. Anasema msemaji, an-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal faqru khairun min ghinan yutghiha fa in abat fajami'u ma fil ardi la yakfiha. An-nafsu tajza'u an takuna faqiratan, nafsi siku zote ina hofu kweli kweli kwa fakiri, lakini alfaqru khairun min ghinan yutghiha, ufakiri, umaskini wakati mwingine ni bora kwake kuliko utajiri utakaomfanya kumkufuru Mungu. Fa in abat, ikiwa nafsi itakataa hilo, fajamiu ma fil ardi la yakfiha, kama atapewa mtu vyote vilivyomo ndani ya ardhi, yeye bado tu hatosheki. Dharni waman khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wabanina shuhuda wamahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Ndivyo mwanadamu anavyokuwa, anatamani kisha aongezekewe na utajiri wake na mali yake. Haramu halali, twende tu. Ndugu Muislam, hivi ndivyo ilivyo. Imamu Shafi'i anasema hiya alqana'atu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahatu albadani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Hiya alqana'a, anasema utajiri jamani ni kukinai, utajiri wa moyo. Fahfadhha, shikamana na kukinai, takun malikan, utakuwa mfalme. Lau lam takun laka illa rahatu albadani, hata kama huna chochote unachomiliki isipokuwa una utajiri wa mwili, una afya nzuri. Fanzur liman malaka dunya biajma'iha, watazame waliomiliki nusu ya dunia kwa mali, kwa vitu. Hal raha minha bighairi alqutni walkafani, siku anapoondoka duniani anaondoka na nini zaidi ya pamba na zaidi ya kafani yake? Hivi ndivyo anavyotuambia Imamu Shafi'i. Na imekuja hadithi ya Mtume inayosema laisa alghina an kathrati alard walakin alghina ghina an-nafs, utajiri si kumiliki vitu vingi, utajiri ni utajiri wa moyo. Ndugu Muislam, ad-dunya saa ij'alha ta'a, an-nafsu tamaa awidha alqanaa. Fahamu ya kwamba hakika ya dunia ni sawa na saa moja. Ij'alha taa, ijaalie na itumie saa hiyo moja kwa kufanya taa ya kumtii Mwenyezi Mungu. An-nafsu tamaa, hakika nafsi siku zote ina tamaa. Awidha alqanaa, basi izoeshe kukinai, pambana na nafsi yako. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofuatwa na huyu bwana aliyetajwa ndani ya Qur'an, faminhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Bwana mmoja katika maswahaba anamsumbua Mtume, anamwambia niombee Mungu, ud'u Allah li an yarzuqani mala, niombee kwa Mungu aniruzuku mali niwe tajiri. Mtume kawa anampuuza, anasema huu mtihani wa mali haujui huyu, anasumbua. Mtume anasema ala tarda an takuna kamithli, hauko tayari kuwa kama mimi? Niliambiwa kama unataka mali, milima miwili ya Maka na Madina tunakugeuzia kuwa dhahabu, lakini nikasema Allahumma ajuu yawman faadhkuruka wa ashba'u yawman faashkuruka.
Mwenyezi Mungu niache hivi hivi, nikae na njaa siku moja nikukumbuke vizuri, nishibe siku nyingine nikushukuru vizuri. Lakini yule bwana anang'ang'ania yeye. Nini mwisho wake ndugu Muislam? Alifeli na akahukumiwa na Qur'ani tukufu kama yeye ni mnafiki, na alipewa mali na akawa si mwenye kutenda yale aliyoyaahidi. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndo sababu ya kukithiri kwa riba. Na namaliza nikwambieni, laqad suila alulama ala anna ma alfarqa baina as-sahaba, ma alfarqu bainana wa baina as-sahaba. Maulama waliambiwa nini tofauti iliyokuwepo baina yetu na baina ya maswahaba? Abu Bakar as-Siddiq alitajwa ndani ya Qur'ani katika sehemu nyingi, katika surati al-Laili, katika surati at-Tauba, katika surati an-Nur, katika surati az-Zumar. Kwa nini hawa watu walikuwa si kama wanadamu wa kawaida? Nini tofauti sisi na wao? Wakasema alfarqu bainana wa bainahum shibran, tofauti baina yetu na baina yao ni hatua moja tu kwa mkono. Hiyo ndio tofauti. Faqila lahum wadhihu, wakaambiwa tokeni wazi, hatujaelewa shibri moja, tofauti yetu shibri moja, hatujaelewa. Akachukua mkono wake akaweka kifuani, dole gumba imeweka kifuani na vidole vingine vimekuja tumboni. Wakasema hivi ndio tofauti ilikuwa baina yetu na baina yao. Hum ya'maluna lilhuna liyamla'u sudurahum imanan wa nuran, wao siku zote wanaishi duniani kwa kujaza humu vifua imani, nuru, uchamungu, ibada. Ima nahnu namla'u huna halalan wa haraman, sisi tupo kwa ajili ya kujaza matumbo tu, halali haramu twende. Lakini ndugu yangu, nataka nikwambie ya kwamba ala hasab aljazau min jinsi alamal, siku ya kiyama wewe usiomiliki chochote mahesabu yako yatajulikana, huna kesi nyingi. Lakini yule mwenye kumiliki sasa ana kesi nyingi ya kumiliki mengi. Mungu anaangalia alikuwa akitoa zaka kama inavyotakiwa, kama kuna mgogoro humo anasimamishwa, anaangaliwa tena kuna riba katika mali yake. Anaweza akakaa miaka na miaka bado ipo kwenye mzani tu. Ikiwa mzani wa Kibaha watu wanakaa sana, mzani wa Mungu usifanye mchezo ndugu yangu. Namaliza nakwambieni, mal hukmu au ma hukmu wad'u al-amwali fi al-bunuk ar-ribawiyya. Hili jambo ambalo nadhani watu wengi wanataka kulijua. Nini hukumu ya kuweka pesa katika benki yenye riba? Angalia Uislamu ulivyokuwa ni dini ile kwenye pesa. Maulama wa Kiislamu wanasema ikiwa imekosekana benki ya Kiislamu isiyokuwa na riba, au si ya Kiislamu lakini haina riba, zote zilizokuwepo ni za riba, alafu mtu anamiliki mali nyingi, anahofia mali yake, akiweka nyumbani usalama wake, usalama wa mali yake, au hata baadhi ya wadudu wanaweza wakaja wakatafuna zile mali. Anaambia naam, bidharura, kwa sababu ya dharura, lianna dharurat tubihu almahdhurat, kwa dharura aweke pesa yake benki yenye riba. Naam, alladhi yazid, kile kinachozidi katika mali yake, lazima awe makini, ajue nimeweka milioni 100, anakwenda kuangalia salio 120, anaambiwa ile 20. Ulama wa zama hizi kasome katika kitabu cha Fiqh al-Asri, wanasema kile kinachozidi si ruhusa kuwaachia watu wa benki. Ukiwaachia wakatumia katika jambo lolote, na wewe umo, addalu ala alkhairi kafailihi. Ukimwelekeza mtu mambo ya kheri, msikiti uko kule, kaenda kuswali, na wewe unapata fungu lako, na ikiwa vile na wewe umo pale vile vile. Taab taabu tupu. Sasa tufanye nini? Mali uichukue, usitumie wewe, ni moto kwako. Taib, tuifanye nini? Anasema watu wake ni watu wasiojulikana, si watu wa benki na si wewe mwenye mali, bali ni mafakiri wa Kiislamu na maskini wa Kiislamu. Naam, baadhi ya watu wanasema ni mali chafu. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mungu ni mzuri na anapenda vitu vizuri. Vipi nampa mtu mimi kitu kichafu? Naam, hujibiwa na swali. Sheria inasema ukiwachia ni kosa, ukiwachia ni kosa, ukichukua wewe kosa. Solution iliyobaki tuchukue tupige moto. Sheria inakataza vile vile kuchoma mali moto. Wanasema asli ya mali ni mali ya Mungu, ni halali, ni haramu kwa mtu fulani, ni halali kwa mtu fulani. Kama umekamata 10,000 ya yatima ukala, umekula mali ya haramu.
Lakini kama yatima atatumia ile 10,000 ni halali kwake. Kwa hiyo asli ya mali, karatasi kama karatasi si haramu. Inakuwa haramu kwa mtu, inakuwa haramu halali kwa mtu, inakuwa haramu kwa sababu, inakuwa halali kwa sababu. Tayib, chukua peleka katika sehemu za kheri. Lakini wakasema hauna malipo kwa Mungu kama malipo ya mali yako ya halali uliyotoa. Malipo unayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitendo cha kuigomboa ile mali na kuwapelekea watu wenye kustahiki. Mwenyezi Mungu hatakuacha bure, lakini si sawa na pesa yako ya halali uliyotoa, na usidanganyike ukasema sitoi zaka, tayari shatoa kitu fulani. Hii ndio fatwa ya maulama wa zama hizi, na wewe uliokumbwa na suala kama hilo ufanye kama hivyo. Ukitaka zaidi chungulia katika vitabu vya fiqh vya maulama, hasa ulama wa zama hizi. Nasema ulama wa zama hizi kwa sababu lau kama Ash-Shafi'i angelikuwepo au Ahmad ibn Hanbal au Abu Hanifa au Malik, wangejirudi kutokana na mambo mengi, kutokana na ulimwengu unavyokwenda. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala habibika Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill an-nifaqa wal munafiqin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا سلمته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا مظلوما إلا نصرته. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Fika.